Wakamsingizia, yaani ule wivu ukaongozea sasa kumsingizia, na tunaona kwamba walichomsingizia ni hiki: tumesikia mtu huyu akinena maneno ya kumtukana Mungu pamoja na Musa, kitu ambacho si kweli. Yeye alisimama kutetea jina la Bwana, lakini inageuka sasa kwamba amemtukana Musa pamoja na nani? Pamoja na Mungu. Lakini sasa wakamkamata na kumpeleka mbele ya baraza. Yaani hapo haikutosha kumsingizia, lakini wakamkamata na kumpeleka mbele ya baraza, wakiwaambia watu wa baraza kwamba huyu mtu amemtukana Musa pamoja na Mungu. Lakini kana kwamba haikutosha, wakaendelea kutafuta watu, yaani walitafuta watu ambao wataieleza hiyo vizuri, hiyo habari ya kusingizia ili ikubalike katika baraza. Na wakaendelea kusema, mtu huyu haachi kusema maneno ya kufuru juu ya mahali hapa patakatifu na juu ya Torati. Torati mnaelewa ni nini jamani? Sheria. Kwa hiyo wakimsingizia kwamba anaeleza habari katika sheria. Maana tumesikia akisema kwamba Yesu Mnazareti atapaharibu mahali hapa na kuzibadili desturi tulizopewa na Musa. Yaani huo ni uongo. Mlishawahi kusingiziwa jamani? Nani ambaye alishawahi kusingiziwa? Kumbe hamna. Yaani unasingiziwa kabisa. Labda nitoe mfano ambao unaweza ukakuumiza. Umesingiziwa kwamba umezini na fulani wakati sio kweli. Inaumaje? Yaani umesingiziwa na wanaeleza hali ilivyokuwa na chumba mlipokuwa, wakati ni uongo mtupu. Yaani wanaitunga vizuri na wanatafuta watu kwamba uieleze vizuri, itakapoulizwa useme hivi na hivi na hivi na hivi. Na mwisho wa siku unaposingiziwa unaweza ufukuzwe shule au ufukuzwe ushirika kanisani au nini, kwa sababu tu ya uongo ambao utasingiziwa.